Marioo na Paula wameweza kuwashangaza kwelikweli mashabiki zao baada ya kuchukua hatua ya kumpeleka mtoto wao Amara shule, kitu ambacho kimewashangaza kwelikweli mashabiki kwa sababu huyu mtoto hata miaka 2 hana, ndo kwanza ana mwaka mmoja na miezi kadhaa. Sasa wameamua kumpeleka shule, na maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kwanza kuna peji hapa moja ya udaku imeweza kuposti hiyo video ya Amara akiwa anapelekwa shule na Paula
Jamani, Amara amenuna. Ameshafika shule. Bye baby.
na kuandika kwamba kwa kawaida umri wa mtoto kuanza shule huwa ni miaka 4 mpaka 5, na familia nyingi ambazo uwezo wao wa kiuchumi sio mkubwa sana hupendelea kuwapeleka shule watoto wao katika umri huo. Lakini mtoto wa Marioo na Paula tayari wamempeleka shule ili kuanza kujifunza mapema hali ya kuwa hajafikisha hata umri wa miaka 4 au 5. Je, unasemaje kuhusiana na hicho ambacho Marioo na Paula wamekifanya? Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu anasema acheni ushamba, hiyo inaitwa kwa mtoto ni daycare. Naomba na namna, anasema naomba wabongo naona wabongo mmeshashupalia kuita shule. Nchi za Ulaya wanafanya hivyo sababu baba na mama unakuta wote wako bize, hivyo wanapeleka watoto kwenye vituo vya kulelea watoto na sio shule. Huyu anasema kwamba udangaji tu, mtoto bado mdogo sana huyo, mwaka mmoja ni mdogo sana, bado anamhitaji sana mama yake, anamhitaji sana baba yake, anahitaji familia na wazazi wake kwa ujumla. Sijui kwa nini wazazi ni wajinga kiasi hiki, wanaharakisha na kupeleka watoto shule mapema. Pelekeni mtoto akiwa na miaka 3, hata basi peleka akiwa na miaka 2, ili akifika miaka 6 au 7 aanze darasa la kwanza. Watoto wangu miaka 2 shule wakajifunze kuongea huko huko. Huyu anasema waseme daycare bwana, sema kwamba wasiseme daycare bwana, sema tu wanafundishwa fundishwa, kwamba wanafundishwa fundishwa ila ni daycare. Mama wavivu ndo huwapeleka watoto wao huko. So watu hapo wameshambulia kweli kweli na kusema hiyo ni tabia ya mama wavivu.